Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na leo tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na CarryMastory, Rich Mitindo, AUNTEZEKIEL pamoja na WOLPER. CarryMastory bana ameweza kupata ile interview ambayo kaifanya Rich Mitindo, mume wake na WOLPER, official kabisa, Baba P huyu Baba Pasco. Alijaribu kuulizwa maswali kadhaa, akaulizwa kwamba kuhusiana na issue ambayo ilikuwa inaendelea kwenye mitandao kati ya AUNTEZEKIEL pamoja na WOLPER. Lakini vile akaulizwa, wewe unamruhusuje mwanamke wako kuwa anafanya vitu kama hivyo? Kwa sababu anapoanza kujibizana mtandaoni, anaanza kutukanana mtandaoni, kuandika vijembe mtandaoni, na kuwa sio shikaji. Umeona, wewe kama mwanaume ambaye una mamlaka ya kumwambia kama mwanamke wangu hiki kitu sitaki, naomba sitaki ujibizane na huyo mtu, sitaki umjibu hiki kitu, kwa sababu sometimes ni kujaibisha tu. Wewe ni mkubwa, wewe ni kioo cha jamii, wewe ni mtu ambaye ni maarufu sana, unafuatiwa na watu wengi, viongozi, kuna vijana ambao pia unawa inspire. Kwa hiyo unapokuja kuona unafanya mambo ya ajabu kama haya, maana yake unakuwa unajaibisha zaidi. Kwa hiyo Rich Mitindo bana akawa amejaribu kuelezea kwamba unajua yeye amekaa na WOLPER, ameshamjua, ashamsoma. Kwa hiyo akiwa na hasira, akiwa amechukia huwa anamwambia mke wangu umechukia? Anasema yes, nimechukia. Basi fanya kile kitu ambacho unataka kukifanya, halafu ili nafsi yako ikae sawa. Na inasemekana, anasema kwamba mwanamke wake akishafunguka, akishakitoa kile kinyongo ambacho ipo nacho moyoni, basi huwa anakuwa na amani kabisa. Yeye alikuwa amekwazika na AUNTEZEKIEL na ikabidi afanye kile kitu akakitoa, japokuwa tu kama vile ndo amekitoa kimeisha chote, lakini yeye anadai kwamba alipoandika vile alivyoyatoa ile maneno yake, alipoandika akatukana akafanya nini, basi alijisikia amani kweli kweli, maana zile hasira kidogo zikawa zimepungua, lakini hatuna uhakika kama kwa 100% ndio hivyo, kwa sababu anaweza kawa anasema kwamba hivyo zimeisha, lakini bado akawa na kinyongo. Unajua wanawake huwa wanaishi na chuki moyoni, wanaishi na hasira, anaweza kawa bado ana mind sana AUNTEZEKIEL. Ipo siku tu wakishakutana kwenye njia, yatatokea, inaweza ikatokea lolote. Kwa hiyo yeye Rich Mitindo akasema kwamba akiwa na hasira huwa anamruhusu afanye kile kitu ambacho anakitaka kukifanya. Kama ni kumtukana mtu amtukane, lakini ukumbuke wewe ni kioo cha jamii, kumbuka wewe ni msanii, kumbuka wewe unafuatiliwa na watu wengi sana. Kwa hiyo usivuke mipaka. Toa silaha yako, lakini upite kwenye njia ambazo ni sahihi, usivuke mipaka. Kwa hiyo ndio kitu ambacho huwa Rich Mitindo anamruhusu. Kwa maana yake akiwa na hasira lazima aruhusiwe na mume wake, fanya hiki ambacho unataka kukifanya ili hasira yako ishe. Kwa hiyo ukimuona mwanadada WOLPER ameanza kumjibu mtu vibaya, ameanza kumtukana mtu vibaya, basi ujue na mume wake pia ameruhusu. Na mume wake ameruhusu hicho kitu kifanyeje, kifanyike. Ndio kitu ambacho Rich Mitindo aliweza kukijibu baada ya kuuliza hilo swali kwamba na ile bifu ni nini? Akasema yes of course wamekosana, wana mabifu yao wao kama wanawake. So unajua wanawake wanakuwa na mabifu yao, wanakuwa na machangamoto yao. Kwa hiyo walikosana wao kama wao, na huyu mwenzake akawa amekwazika ambao ni WOLPER. Kwa hiyo akamruhusu basi fanya kile kitu ambacho unakiona ni bora kumaliza hasira zako. Sasa CarryMastory ameweza kupata hiyo interview na akaja akasema kwamba Baba P Rich Mitindo, mme wa mwigizaji WOLPER Stylish, amefunguka kinachoendelea kuhusu kurushiana maneno kwenye mitandao ya kijamii kati ya mke wake WOLPER Stylish pamoja na AUNTEZEKIEL. Na hapa anaeleza kwa kina zaidi nini ambacho kilisababisha na nini inatakiwa kifanyike. Huyu anasema kwamba huyu mwandishi fara sana, swali levu mpaka yeye mwenyewe anasahau kuuliza nini. Anasema jamaa yupo vizuri sana, mume wake na WOLPER Stylish nampenda sana. Anasema huu kikweli he is a real gentleman, yuko vizuri sana. Anasema kwamba raha ya kuwa na mume jamani, alafu anakupenda, anakutetea, ndo hiki sasa jamani, nimependa sana. Wanasema amelewa au ndo hivyo, huwa yuko hivyo siku zote. Mbona kama vile macho yake yamelegea sana, kama vile ameshakunywa pombe. Umesema kwamba WOLPER ni kama mimi natoa dukuduku langu ninapata amani moyoni. Kwa hiyo mwanamke ametoa dukuduku lake akapata amani moyoni mwake. Kwa sababu mwandishi hajui hata kuuliza swali jamani, yuko sijui lafu kweli kweli. Maswali yenyewe anauliza hata haeleweki, yuko lafu too much. Huyo anasema kwamba Mungu nipe mume kama Lichi kwa kunisupport kwa kila jambo, hata nikienda kuwachamba kina Mwajuma na Landefu basi anisindikize, ikiwezekana aje na tarumbeta pia. Nimempenda sana Rich Mitindo, anampenda mke wake, kwa hiyo hataki kumuona mwanamke wake anatukanwa na watu kipumbafu tu. Hata mimi pia nataka nipate mume wa hivi kabisa. Unasema kwamba mbona wameanza kufanana jamani, Rich Mitindo ameanza kufanana na WOLPER kabisa.
Au ndo kupendana jamani, kukaa sana, wameanza kupendana zamani na hadi wameanza kufanana na sura. Wasema natamani mume wangu angekuwa kama Rich nyie, najisikia raha mimi jamani, najisikia raha sana. Yuko real na yuko vizuri sana. Unasema kwamba sijajua ila kama Hennessy imezidi katika ulimi wake, huyu alikuwa bado amelewa. Sijui umemwona macho yake alivyo. Kwa wataalamu ambao wameshamuona Rich Mitindo kama vile kwa ameshapiga zake mbili tatu, alafu ndo akaenda kufanyiwa mahojiano. Ndo maana anaongea sana kwamba yeye huwa anamruhusu tu mwanamke wake atoe kinyongo, akishamaliza maisha yanakuwa fresh, kwa sababu ndo anakuwa na amani ya moyo. Lakini asipotoa sumu yake mwilini basi itamsumbua sana, atakuwa kila siku anatamani kutoa kitu, lakini ndo hivyo hawezi. Wanasema kwamba yani swali limetoka Gongo la Mboto likaenda Mbagala Kongwe, likapinda Kigamboni, likarudi Posta Feri, likaenda Kariakoo, likafika hadi Fire na ndo likamalizika Magomeni. Swali refu alafu tu chenyewe chepesi tu. Sema safi sana, huo ndo wanaume sasa jamani, nimependa sana, you are really gentleman. Huyu anasema kwamba I say huyu mwanaume ni wa kuzaa naye kabisa. Maana ana akili kama mimi ninavyofikiria kichwani mwangu. Safi sana, usiwape wambea upenyo wa kuingilia familia yako, utayumba dogo. Wasema kwamba una ulimi mzito sana mzee baba. Du. Nasema anyway, lakini hongera sana kwa kumdefense mkeo, inaonekana unampenda sana. Nasema ndio matatizo ya watoto kuolewa na mashangazi haya. Mwanaume kamili asimuogopa mwanamke wake angejibu hili swali kuwa usiniulize mambo ya wanawake au sijaona mizozo yao, nipo busy na kazi zangu, lakini sababu shangazi anamlea ndio maana unakuta naye anajirekodi mafumbo ya ujinga. Ndio maana Lowassa alisema Tanzania inahitaji elimu, elimu, elimu. Vitu vitatu. Kwa ni vitu vya msingi sana kwenye maisha yetu, elimu, elimu, elimu. Ilikuwa ni sera za mwaka 2015. Anakuambia kitu cha kwanza ni elimu, cha pili ni elimu na tatu ni elimu, kwa sababu watu inaonekana wengi hawana elimu, ndio changamoto. Anasema kwamba Rich Mitindo anaonekana anamsupport mwanamke wake kwa sababu anamuogopa. Anamsupport mwanamke wake kwa sababu anamuogopa. Kwa sababu wewe ni mdogo sana kwa Rich Mitindo. Wewe ni mdogo sana Rich Mitindo kwa mwanadada WOLPER. Ndio maana umeamua kumsupport kwa ujinga ujinga ambao anaufanya. Wewe mwanaume lazima usimame kama mwanaume na upinge ujinga ambao unafanyika kwenye mitandao ya kijamii, maana ni kuaibishana na vitu vya ajabu visivyokuwa na maana. Kwa mimi sijapenda kwa kweli hicho kitu ambacho amekijibu mwanadada, amekijibu Rich Mitindo kwa mwanadada WOLPER. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini, tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kerry, Mr Update wako wa kila siku.